Mwakyembe umeagiza nikamatwe na jeshi la polisi. Usisumbue madifenda kupoteza mafuta, bora akakamate majambazi. Niambie, waambie polisi waniite kituo gani kama.
Ruge Mutahaba. Mengi yametokea baada ya kifo cha aliyekuwa mkurugenzi wa Clouds Media Group kutangazwa. Duniani kuna mazuri na mabaya ambayo huwa hutokea, lakini jambo la kushangaza ni baada ya yule kijana anayejiita Konki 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 Master aka Dudu Baya kuendeleza beef na marehemu Ruge Mutahaba. Hili jambo liliumiza wananchi wengi sana, watu walikemea mpaka kupeleka kuhusisha viongozi wa nchi.
Baada ya fujo nyingi za msanii Dudu Baya kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram za kumkashifu ndugu yetu marehemu Rugemalira Mutahaba, haya ndiyo malalamiko ya wananchi kwa Mheshimiwa Waziri wa Tamaduni na Sanaa Tanzania, Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Mtu mmoja kwenye Instagram yake akaunti aandika hivi: Mheshimiwa, samahani sana, naomba ombi langu likufikie kama wewe ni waziri wa habari na mwenye dhamana na wasanii, naomba umchukulie hatua Dudu Baya. Watanzania wote tumeguswa na kifo cha marehemu Ruge, lakini huyu Dudu Baya anaonekana anakoelekea siko. Anatusikitisha sana kumkashifu marehemu, roho zetu zinaumia sana. Naomba mchukulie hatua za kisheria Mheshimiwa, ombi langu likufikie kwako, asante. Kwa kuchukua hatua pia mheshimiwa amejibu ombi la mtu huyo kwa kumwandikia ujumbe unaosema sikuwa na taarifa, nalibeba na kulifanyia kazi, asante.
Ewe mtazamaji, tazama video ambayo Dudu Baya alipost kule Instagram na comment hapo chini utuambie kama huyu mtu anapaswa kuachwa au kuchukuliwa hatua. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Asanteni.
Yo, hello, Cool James, mtoto wa Don, what's up my homeboy? You good? Yeah man, vipi uko na nani hapa? Albert Mangwair. Yuko wapi Pancho? Latino? Ah, okay. Godzilla, Konki Zizi? Vipi huyo kashafika huko? Maana amewadhulumu sana hapa duniani na bado kuna wengine wako haya ameshawadhulumu sana, kawatesa sana, lakini kuna the stupid musicians bado zinaandika eti RIP wakati mtaani analalamika huyo alikuwa mnyonyaji. Vipi, anaelekea kwenye mlango wenu au anapita mlango? Ah, wa kushoto. Aye. Konki, Konki. Hakuna msanii asiyejua kuhusu P-Funk Majani na Bongo Records. Bongo Records ndio ilikuwa studio kubwa Tanzania. Hata Mheshimiwa Mwakyembe alishawahi kuongea na P-Funk pale studio, na ndio ilikuwa na wasanii wakubwa wote unaowajua Tanzania, lakini imeuliwa na huyu huyu kivirus kwa sababu anataka maslahi, anataka apeleke wasanii wakarekodi bure. P-Funk hataki. Ushanielewa? Wamemuua P-Funk Majani mpaka leo na akawaambia wasanii mkirekodi na P-Funk hatupigi sisi Clouds FM. Huyu nani wa kuzika huyu? Hivi nyinyi tutakuja kuweka minara ya majangili na majambazi wakati hayafai kwenye jamii. I don't give a. Mungu ameniambia lazima niseme ukweli. I am Konki, Konki, Konki ya Mwenyezi Mungu siku zote apendage unafiki. Najua kuna watu unaweza ukazaa mtoto akawa anakuletea mali unajua ni za halali, alafu watu wakikwambia toto lako ni jizi unagombana nao, lakini siku likichoma moto ndio unajua kumbe toto lako liko haramu. Na ndio saa 6 saa 7 mchana leo kuna bomu kubwa naliongea kuhusu mateso aliyowapata wasanii, mapito aliyopata wasanii. Huyu mtu mpaka alithibitishia serikali ya awamu ya 4, mpaka anaingia Ikulu anaonekana mwinua vipaji, kumbe ni mwinua vipaji, anawafanya watu maarufu lakini ni maskini. I am Konki, Konki, Konki Master. Ya. Mamba Dudu Baya, oili chafu, niko home.
Mheshimiwa Mwakyembe, umeagiza nikamatwe na jeshi la polisi. Usisumbue madifenda kupoteza mafuta, bora akakamate majambazi. Niambie, waambie polisi waniite kituo gani, kama ni Oyster Bay, kama ni Selander Bridge, kama ni Central, kama ni Mabatini. I'm ready to come there. I'm doing this all for God. This is God. God is job. I am Konki, Konki, Konki is master.
Kwanza kupata video zinazo trend kupitia channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video, bila kusahau.